Line between care and Commerce.
Commerce. The line between care and commerce. Hiyo ni mstari katikati ya care ya huu mwili na biashara side.
Business.
Juu hii kitu ni biz.
Biashara. Ona ugenye na hau we ni adige hara.
So hii ni biz Na nafaa kucare.
Hii ni biz. Na unafaa kucare at the same time.
So kuna balance in between. So ni the line between
money na dignity.
Sawa.
Tuweke.
Care iko pande, pesa iko hii pande.
Na pesa Yes.
How do you balance?
How do you balance that?
Tunaingia from here kwanza.
Hapa ni mahali unapata mwili ndio hii. Na pia hapa kuna pesa utoe organ fulani. Na una do ulipe hiyo pesa.
Na tulicover pesa una receive as salary si mzuri vile.
Si mzuri, si ati nini?
Si vile.
Si mzuri.
Tunarudi pale pa kurembesha.
Si mzuri.
Tumerudi hapo kwa kurembesha maneno.
Hiyo si kurembesha. Hiyo tuiseme vile iko.
Tumerudi hapo kwa niache kusema si mzuri vile.
Hiyo sema tu ni mbaya.
Si mzuri. Ni mbovu.
Hiyo ni mbovu. I can't work in a mortuary up to this century. Then my salary unapata ni 20,000.
Ni kidogo.
Bro. Hata tuanze kupiga tu calculation na 20,000 from mortuary.
Budget ya mazishi moja inaweza enda up to 300,000.
Bana. Na mortician mwenyewe Umekula kambao.
Umekula kambao. Na sika hiyo ni moja.
Na sika hiyo mwili nika all month. Na at the end ya hiyo mortuary yote ilikuwa na mili over 80 ama tuseme per month imepita 100.
So mortician anakula less than 1% ya the whole burial process.
Yeah, of the whole burial process yote.
The most important person anakula less than 1%.
Yes. The most important person.
Anakula less than 1%.
1%. Tuko mbaya bro. So how mimi as a mortician, you expect me to take care of your deceased Bila pesa.
bila pesa?
Na pia kuna institutions zingine ndio unaonanga mortician wengi wanavutwa kazi due to corruption.
Unaweza futa mortician kazi?
Wanavutwa. Kwanza especially private.
Waogopi.
Waogopi watadidi hao watu. Kuna incident
Unavutwa, unaletwa kwa mochari, unasema wewe kwanza ulifukuza boys wangu.
Wewe ulivutwa,
Kuja, ulifukuza.
na kuwa hadi skali. So kuna hiyo challenge a lot because most mortician salary yao iko chini.
Tumesema si most.
Wengi ni wote, wengi.
Hiyo part uko very keen.
Because the government bado haija realize kwamba mortician is mortuary work is a career. Nafaa tuanzie hapo. As the way pia nikitembea kwa barabara.
Bado tunaichukulia kama mwenda wazimu aliamua tu.
hii ni watu walevi tu, Wanaletwa hapo. Umenipa? Na ndio maana hata nikitembea kwa street, because next week you promise tutakuwa kwa street.
Hiyo ni sure.
Okay. Tukienda kwa street tutapata wasee hawayuko concerned nayo. We umesema next week utakuwa kwa street? Yeah. So unapata wasee wako like
Do you think ukienda mimi naweza taka siku moja tujaribu kupiga street on a Sunday mahali nje ya kanisa.
Watakufukuza,
Nione reaction ya watu.
Watakukemea.
Tutaombewa?
No, nataka kufanya tu pasa tuombea tufastie.
Tutafukuzwa?
Tutafukuzwa bro.
So hiyo ni how much watu hawaja embrace hii kitu.
Bado hawaja embrace Africa bado. We are very far Ku admit kwamba death is part of life.
Hawajakubali.
And another thing, mortician is a career.
Na unajua hizi vitu zote tunaongeleanga, tunaongelea story ya kuembrace, tunaongelea tuko Nairobi, tuko in the capital. So na imagine ushago.
So imagine Kama capital yenyewe, capital city, Tuko nyuma.
Hai, tuko nyuma.
Do you think mtu wa ushago bado ako mbele?
Hii kitu tukaifanyia Turkana ni mavisu.
Hata utaanzia wapi?
Mishale.
Mishale ile utapata.
Yeah?
So unapata kuna hiyo big nini because bado haijagrow hiyo wase. Unajua the moment the government now will start acknowledging kwamba mortician is a career. So when you are employing a mortician, tafadhali enda kwa organization Enda kwa shule ambayo wanasomea, itisha majina.
Kuna bureau ya mamortician.
Si ndio nasema kama hiyo mapake.
Kuna bureau ka ile ya mamboch.
Eh, kama hiyo sasa.
Ile ka ile kukuwa na ka ile ya mamboch. Nataka mortician from your agency.
Yes, na wanalipa Yes, mnapata vitu kama the moment itakuwa hivyo sasa, kutakuwa na hiyo respect kwamba yes, this is a career na it will avoid a lot of corruption.
ama from your
Mortician is a call. Hapo ndio watu waelewi. There's a difference between call and a job. Juu wewe saa hii Eh, lakini hata pasta ako better, bro.
Mimi nika upasta. Naona hiyo pasta Pasta kuhubiri kwa njia.
Alipangi tax. No, alipangi tax, bro.
Mapasta wanalipa tax.
Wanalipa tax gani? Church gani inalipa tax kubwa?
Kanisa hulipa Tax.
Gani? Ni show me. Show me ambayo inalipa.
Ni sheria mani yao kukataa.
Hailipangwi tax, church hazilipangi tax, bro.
What do you mean?
When CITAM ilikuwa inasoma
Kwani hii time nani alisumbuliwa? Ezekiel alikuwa asumbuliwa nini?
Nani?
Ezekiel.
Ezekiel alikuwa anaangalia kama ako linked na nini?
Wachana huyu Kitawaramba.
Si Kitawaramba. Eh, si ni huyo alikuwa anaangalia kama ako linked. Juu alikuwa anasema account yake iko linked.
But I thought walikuwa wanasema like ama maybe
They don't. Most churches, they don't pay tax. Umenipata?
Hiyo tachunguza.
Ama am I learning hapo naongea uongo kweli?
Most church doesn't pay tax.
Tax. Yeah, it's true. They don't.
Sheria ya Kenya haiwaruhusu ama wataki.
Ndio unaonanga profit kwa kanisa. Eh, ndio wanataka kuanza kutengeneza. Ndio unaonanga profit.
I think they should.
They should. Yeah.
They should.
Unaona Rwanda, they pay tax.
Church ni institution.
Wana wako na degree na masters.
Unaona? So unaona Kenya ni ile la church they don't pay. So you can't compare morticians with like as usual like church because mortician pay tax. Apart, yes, atalipa hii 20,000, bado atalipa tax bana. Umeniget? Eh, so utaexpectaje kusikuwa na corruption? Wewe utaexpectaje ukikuja kwa morgue nalipwa hii do and then una expect tu mimi ni unaelewa? Na umeleta viatu.
Nitauza mpaka mifupa.
Think vitu kama hizo ambaye the moment you are going to pay me, hata mimi nitakuwa, but so far hata without that money bado we are working good, tunaendelea vizuri because it's a calling.
Ni kitu unataka.
Yeah. Umenielewa? So hapo between hiyo na hiyo, so unapata kuna kitu inaitwa service, fair service versus exploitation. The moment kutakuwa na best good, kutakuwa na exploitation. So exploitation yote inakuja due to bad salary, bad payment, si ndio? So hiyo yote itakuwa the story from the band of by the family cost, unanielewa? So hapo ndio tutakuwa tunakuja tunakuwekea sanduku ingine. Let me ask you, mochari inauza sanduku. Imagine apata hadi profit ya sanduku, but mortician bado.
Most of hizi morgue ndo zinauzanga hizo. Kuna hiyo stories, families burdened by funeral cost.
Unaniget?
Familia zinalemewangwa na
Eh, juu ya cost ingine, na unaweza pata cost inakuanga tu between hapo mortician. Mortician ndio yako like, ai, hii mwili jo rada nikuweke mzuri si ulete thao 5 hapo. Yeah. So that's
Familia inafika inakuwa mzigo. Kuchukua mwili inakuwa ngumu.
Eh, so inabidi waachane na
Ni vitu tunaweza avoid if tunaweza fix like everything salary wise, tupatie huu mortician respect pia yenye anapeana pia.
Eh, ana deserve. Aishi tu vizuri pia hata yeye. Umeniget? Na pia wewe family ni kuserve vizuri, but the moment itakuwa ni wewe unasavika vizuri kuhusu mimi, hapo kanaumana. So hapo I think, do you have any point about that, ama wewe are we good?
Aha, mi kuna hizi nini taja fair service versus exploitation. Juu pia hatuwezi sema ni salary peke yake inafanya watu wana exploit. Juu kuna private morgues zenye zinalipa very good money.
Which one? Show me one.
Unajua ziko.
Ah, ndio nakwambia mostly mimi kwangu nitakwambia ziuko. But because the moment Akina Montezuma, who told you they pay good?
kama hizi Montenegro.
They don't pay good.
But lazima kukue lazima kukue kuna reason why.
Kwanza There's exploitation of the owner to the morticians.
I don't think
Yeah.
So
because ako like, hapa nitakulipa hivi, hapo kwake.
But kuna gap kubwa ya salary between hao na kina Chiromo
Between hiyo kuna gap. Yeah, kuna gap. Yeah. Kuna gap hiyo.
So, kuna gap kubwa between hao na kina, definitely ni morgue kubwa hiyo. So watu wanalipwa. Kuna natry kukuambia kuna watu, kuna mamortician ama kuna morgue wenye wana exploit, wanataka tu pesa from family juu wanataka tu.
Unajua pia but hiyo ni jina. Ziko. I do agree with You.
Si ati ni wote wazuri.
Si wote wazuri pia.
Na sio wote wako na calling.
Na si wote wako na calling. That's another thing.
Ni kama hiyo upasta tu. Kuna mapasta corrupt, si ati juu wewe ni mortician.
So si ati So haimaanishi pia like ukiongezea do pia kutakuwa perfect. No, it won't.
Kuna wengine si calling, kuna waliambiwa ni aje, ukikuwa around morgue itakuwa easy kuibia watu, itakuwa easy kubeba watu juu uko Montezuma, inamaanisha kuna high end clients wanakuja.
Yeah, so allegedly.
au jamaa anakufanga Anakuja na saa deadly.
Unapita na saa na hii saa ni do.
jamaa saa zitakuja za gold za nini.
Na ile mshipi ya 50,000 imekaa.
Yeah, so huu jamaa salary yake hana haja na hiyo salary.
Yeah. Yeah, ni kweli, I do agree with you. So Yeah, it is a calling, but si kila mtu alikoliwa.
Hataki hiyo do ya salary. Sio kila mtu.
Kuna mtu aliforce kuingia tu pale.
Biblia inasemanga.
Yeah. Hey, hey, pastor, preach my brother.
Biblia inasema ni wengi wameitwa, lakini ni wachache wamechaguliwa.
Preach my brother. Ah, amen.
Umesikia?
Ndio.
Wengi wameitwa, wamechaguliwa.
Lakini wachache
Many are called, but less are chosen.
Na pia kama mahali kasema, not everyone who call me Father, Father shall enter the kingdom.
So si kila mortician amecalliwa.
Si kila mtu amecalliwa tafadhali.
Wengine ni wa message tu.
Kuna wengine wa message. Na pahali kunapata kuna mazuri, kumbuka kuna mabaya.
Haiwezi kosa. Haitawahi kosa.
Kama kuna God, kuna Satan.
Whether it's light, darkness iko lazima.
Darkness must appear. Yes. Na ndio maana light iko hapa. Ndio maana tunaongea light. Tutoe darkness. I tell you. Nakwambia tunaweza preach kumbe. So tukienda tu, hiyo point uko fiti nayo, the line between the Korea na Komaya, yeah.
Niko poa, tumeikava fiti sana.
Na kuna ya episode 4 hapo tunaenda kwa unclaimed bodies and forgotten souls. I tell you.
Who takes responsibility?
Nilifanya tu studies hapa inafanywa.
Kabisa. Who takes responsibility when no family comes forward? A very good question.
Rudia, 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 rudia kabisa hapo.
Who takes responsibility when no family comes forward?
Who takes responsibility?
Wakati
Familia amekuja mwili.
hakuna mtu wa familia amejitokeza.
Yeah. Who takes responsibility?
Hakuna mtu amejitokeza kusema hii mwili ni yetu.
Yes.
Kumbuka hii mwili iko kwa morgue, imefanyiwa kila kitu.
Mimi kama mortician nimehudumia mwili na hakuna familia.
Unahudumia mwili, familia ikuja ama unaiweka mpaka mtu ajitokeze?
Kuna ile unaweza hudumia, zingine za hospitali huwa zinahudumiwa. Unanipata, unaweza hudumia uweke tu, si imepronouncewa dead by the doctor, hiyo utahudumia. Unanipata? Haya, good example pia ni ya kesi ya emergency barabara accident, si ndio? Ililetwa na polisi. It was unanipata?
So how do we come to a conclusion hii mwili how do we come to a conclusion hii mwili sasa haina mwenyewe?
Haina mwenyewe. By the time
How long does it take to come to a conclusion hii mwili haina mwenyewe?
By the time the days documented in the constitution that body inafaa kukaa for this duration.
7 days, that is.
Hata kama tuweke one month example, sijui inakwanga hapo. Ebu search for me. Ah, yes, producer, ebu nisearchia mwili inafaa kukaa for how long in a mortuary.
Try kuangalia kuikavi kue law za Kenya.
Law za Kenya hapo hapo, umenipata? So the moment hiyo day imepita, the moment documented ikishapita, umenipata, na gazette notice itolewe na bado hakuna mwili inakujiwa, so the responsibility inakuwa kwa serikali.
I think mimi personally, I think we should have like kitu kama an official radio station ya government na a time fulani ya kuannounce vitu kaa hizo.
Thank you so much.
Tuko na mwili, tuko na male tall nini aliletwa hii mochari.
A male, dark, tall and he and some.
Aliletwa nini fulani. I think kila familia ikajua mtu akipotea anatangazangwa kwa radio fulani, a dedicated radio station ya government, tunatangazanga unclaimed bodies. I think tunaweza punguza hizo kesi sana.
Hiyo, but that's a good idea. There's a way we can come up with idea ku announce unclaimed body.
Watu wasi ukipotelea Nairobi, tutaenda tukutafute hapa around where you lived. Tukienda sana tuende hapa City Mortuary. But unaweza kuwa uliondokea, watu travel na chana, unasikia jamaa, kuna jamaa alikuwa naishi na yeye around, lisikia alishikwa Nakuru akichota mafuta ya transformer.
Na hivyo ndo akachoma.
Najiuliza lini?
Eh, lini?
Kwa nini? Jamaa tulikuwa naye hapa jana.
Yani alienda tu kwa transformer. Nakuru.
Na si huku.
Eh, Nakuru.
So watu travel na ukitravel ukufa, au majamaa watamtafuta hapa around mahali wanajua anaishi. Unaona?
Yeah. Hapo ni kwamba so,
So I think kuna njia, but kuna benefit zenye hizi morgue mnapata mkikaa na hawa watu.
Hapana, mostly because mwili ikikaa sana pia inaanzanga kuuzwa kama cadaver.
Kama?
Cadaver.
What do you mean?
Cadaver hizi ni mwili unclaimed bodies ambaye zimekaa for long. So what, So the university will take them from, si hakuna mtu ameitisha.
What do you mean kuuzwa?
So university itachukua hizi mwili iende itumie kama study specimen.
Na wakimaliza kustudy nazo?
Waidispose sasa.
Haya, sikia. Nasema without embalming, only refrigeration. In a standard mortuary fridge kept at 2.4 degrees Celsius, body can be held for a few days up to 2 weeks. Decomposition is slowed, and then with embalming, embalming chemically preserves the body, allowing it to be kept much longer. Yeah.
Hiyo hiyo amesema mambo ya embalming.
Hiyo inaleta Yeah,
Hujaleta tunauliza sheria.
So Without embalming, it's a few days to 2 weeks. With embalming, week to months.
Oh, okay. Kuhusu vitu kaa hiyo sasa unanipata hapo, umeelewa?
Hiyo special cases inaweza chukua hata years.
Aha, kama ile mwili ya nani bado haijaitoka mochari.
Ya nani?
Ya ule sniper.
Sniper
The sniper guy from Meru. Was it Meru ama Embu? That guy ambaye aliuliwa na mambo ya politics. Alikuwa alimwagiwa acid, bla bla bla, ya vitu kama hizo sasa.